Uhali gani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, natumai hali yako iko vizuri. Mimi pia hali yangu iko mzima kabisa, namshukuru Mungu. Niukaribishe kunako habari zetu za usiku wa leo ambazo uletwa kwenu nami David King International Journalist. Karibu sana. Shule ya ELPAS High School iliyopo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza ni moja kati ya shule bora kabisa mkoani Mwanza, na hivi sasa imefanya vizuri katika mtihani wa kidato cha 4 ambapo hivi karibuni umetangazwa na Baraza la Mitihani Tanzania na imeshika nafasi ya 10 kimkoa wa Mwanza. Ama hakika shule inafanya vizuri. Vile vile shule hii ina mandhari mazuri ya kujisomea na ni shule ambayo imejaza vipaji vikubwa vya wanafunzi. Akiongea na BUHONGWA TV, mkuu wa shule hii Bwana Mtemi Sosoma anazungumza.
Karibu mtangazaji kutoka BUHONGWA TV. Kwa majina naitwa Mwalimu Sosoma, ni mkuu wa shule ya ELPAS High School, shule ambayo iko mjini Misungwi, ambayo ni shule ya form 1 mpaka kidato cha 6. Tunapokea wanafunzi wa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6. Kwa kimsingi shule yetu hii ni shule nzuri, ni shule ambayo ina mazingira tulivu, mazingira ya usomaji, mazingira ambayo yanamfanya mwanafunzi afanye vizuri zaidi katika masomo yake. Ina shule ambayo ina miundombinu ambayo kila kitengo kimedhibiti kiukweli ukweli. Lakini vile vile shule hii ina walimu wa kutosha, na ina walimu ambao ni experienced, walimu ambao wana uzoefu wa kufundisha. Na ndio maana sasa kwa matokeo ya mwaka 2022, matokeo ya kidato cha 4 ambayo yametangazwa na baraza wiki iliyopita, shule yetu imefanya vizuri sana. Shule imefanya vizuri sana, wanafunzi wamefanya vizuri sana. Na ndugu mtazamaji, unaweza ukaingia kwenye mtandao wa NECTA ukaangalia shule yetu kwa kuandika namba S500 S5663 ambayo ndo namba ya usajili wa baraza la mtihani. Lakini vile vile unaweza ukaandika ELPAS High School, ELPAS High School. Then wakati wa kuangalia mle utakuta shule yetu na unaweza ukaangalia matokeo yetu ili uweze sasa kuona matokeo yetu jinsi yalivyo na ufaulu ulivyokuwa umetoka kwa matokeo yetu ya mwaka 2022. Katika matokeo ya mwaka huu shule yetu imefanya vizuri kwa kidato cha 4. Tumepata division 1 28 na division 2 7. Darasa letu hilo limefanya vizuri kwa sababu hatujapata madaraja ya 3, daraja ya 4 na hatuweza kabisa kupata 0. Kwa hiyo kimsingi niwapongeze sana walimu, staff nzima ya ELPAS High School na uongozi kwa ujumla wa shule yetu, kwa maana ya namna ambavyo tunashirikiana na kufanya vizuri, hatimaye tunapata matokeo ambayo kimsingi yanafurahisha hata wazazi na yanaleta hamasa kwa wazazi kuleta watoto katika shule yetu.
Pengine mkuu wa shule, tumeona shule hii imefanya vizuri kabisa. Siri ya mafanikio ya shule hii kufanya vizuri ni ipi hasa?
Asante sana mtangazaji. Siri ya kufanya vizuri ni mipango ya shule. Mipango ya shule ambapo kila mwaka tunakuwa na malengo ya kuyafikia ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa maana hiyo, timu ya walimu wetu inakuwa inatekeleza hayo malengo kwa wakati na inafanya kwa wakati, na baada ya kumaliza inafanya marudio kwa maana ya kufanya revisions. Kwa hiyo mada zile ambazo watoto wanafundishwa, wanafunzi wanafundishwa, tunajiwekea malengo kwamba ziishe kwa muda fulani. Baada ya hapo wanafunzi wapewe maswali ya kutosha, wapewe ujuzi wa kutosha na kufundishwa njia mbalimbali ya namna ambavyo wanaweza kujibu maswali yao katika mitihani mbalimbali, mitihani ya nje na mitihani ya ndani. Kwa hiyo hiyo ndo faida kubwa sana na mbinu kubwa sana ambayo tunaitumia, kwa maana tunamaliza mada mapema sana, lakini pia timu yetu ya walimu inashirikiana kwa ukaribu sana, idara kwa idara, Zinahakikisha kwamba zimefanya vizuri, zimemaliza mada kwa wakati na zinafanya marudio ili mtoto sasa aweze kuelewa kwa wepesi zaidi.
Kutokana na hayo ambayo umezungumza, una wito gani kwa jamii, wito gani kwa wazazi na walezi kuashiria kwamba wanaleta watoto wao shuleni na wanapata elimu iliyo bora kabisa? Mkuu.
Cha kwanza kabisa niwaambie tu wazazi kwamba shule yetu ni shule bora kwa hapa Mwanza, lakini ukiangalia mazingira yenyewe, mazingira tulivu, angalia majengo yenyewe, madarasa ya kutosha, ulinzi wenyewe umefika pale wewe mwandishi umeona tuna walinzi wa kutosha wa Masai. Uzio, shule imezungukiwa na uzio. Kwa mwanafunzi akiwepo hapa anakuwa sehemu salama. Kwa hiyo mzazi huwezi kuanza kufikiria kwamba ukishamleta tu mtoto wako hapa unakuwa huru kabisa na kufanya mambo yako mengine pasipo kumfikiria kwamba anaweza mtoto wangu akawa na shida hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo tunawalea watoto. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana na uongozi wa shule au ukawasiliana na mkuu wa shule moja kwa moja kwa kupitia namba yangu ya simu 0786 85 38 30 au 0765 559294. Karibuni ELPAS kwa elimu bora, ujuzi bora na maarifa bora.